Ambao ni Simba, maisha yao wanategemea jezi za timu pinzani pamoja na za Simba. Siwezi kuanza kuponda biashara ya watu. Nikisema jezi fulani mbaya, alafu mtu akaacha kununua, nimemwathiri muuzaji ambaye anategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yake. Siwezi kuwa sehemu ya kuharibu biashara ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu kwa sababu tu nimetaka kumtania, nimetaka kumfedhehesha, kumbe maisha yake yule mtu akaangamia. Jezi za watani, nitoe neno, si ndio? Jezi nimeziona, timu zote ambazo zimezindua jezi zao nimeziona, lakini jezi ni biashara ya watu. Kuna watu wanategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yao. Sizungumzii hawa matajiri ambao wanafanya hiyo biashara ya jezi. Nazungumzia hawa watu wa chini huku ambao maisha yao yanaendeshwa na jezi. Kula yake anaipata kwenye jezi, kodi yake anaipata kwenye jezi, ada ya mtoto wake anaipata kwenye jezi, hela ya kutuma kijijini kwa mama yake anaipata kwenye biashara ya jezi. Maana yake ni kwamba jezi ama biashara ya jezi ni maisha ya watu. Kwa mimi, kwa levo yangu, siwezi kuanza kuponda biashara ya watu kwa sababu unaangamiza maisha ya watu. Kwa levo yangu nikisema jezi fulani mbaya, alafu mtu akaacha kununua, nitakuwa nimemwathiri nani? Nimemwathiri muuzaji ambaye anategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yake. Kwa mimi, timu ikizindua jezi zao, awe ni mpinzani wangu, awe ni mtani wangu, awe ni adui yangu, jezi zake sizizungumzii kwa namna yeyote ile, na waacha wenyewe wafanye biashara zao, kwa sababu kuna watu ambao hata mimi nawafahamu wananufaika na biashara ya jezi. Kwa hiyo siwezi kuwa sehemu ya kuharibu biashara ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu kwa sababu tu nimetaka kumtania, nimetaka kumfedhehesha, kumbe maisha yake yule mtu akaangamia. Kwa hiyo kwenye jezi, ndugu yangu Zuberi, swali lako ni zuri, lakini niruhusu nisitoe comment yoyote kwa sababu sitaki kuharibu biashara, sitaki kuharibu maisha ya watu ambao wanategemea jezi. Na nikwambie tu, hata wapo marafiki zangu wengine ambao ni Simba, maisha yao wanategemea jezi za timu pinzani pamoja na za Simba. Kwa hiyo nisingeweza ama nisingekuwa kwenye sehemu ya kumharibia yule rafiki yangu biashara yake kwa sababu tu ya kutaka kufurahisha watu. Mimi kazi yangu ya msingi ni kusubiri jezi yangu itoke, alafu nianze kuweka maneno kuuza hiyo jezi. Hiyo ndo kazi yangu ya msingi. Lakini jezi ya jirani hainihusu A wala B. Mimi nasubiri Jeruti tu alete hapa jezi yake, nianze kumwaga maneno, nianze kuizungumzia, twende tukaiuze jezi yetu. Hiyo ndio kazi yangu ya msingi.